Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za Taifa Stars dhidi ya Mauritania, ambapo tunaona dakika 90 za mchezo zitaenda kumalizika huku Taifa Stars akiibuka kushinda goli moja huku Mauritania akipoteza. Lakini ni mechi mbili mfululizo Taifa Stars akishinda nyumbani. Unadhani ni kipi ambacho kinazidi kufanya Taifa Stars kuendelea kuwa bora zaidi? Kitu ambacho Taifa Stars walikifanya kwa ubora ni kuvumilia hiyo shida, kuendelea kubaki mchezoni kwa mtazamo wa kwamba kama hatuwezi kushinda mipambano na hatufungi basi tusifungwe na tusubiri fursa ya mwisho tu. Moja, kosa kubwa la Mauritania. Mbili, action nzuri moja bora, pasi ya Nada na Rani plus finishing ya Kapombe, mawe yao wapewe. Kwa muda mrefu Taifa Stars walikosa jibu la jinsi gani ya kufanikisha build up ya play yao pale ambapo Mauritania wanazuia juu na watu wawili wanakuwa na mfumo wa 4-4-2 ambayo mstari wao wa kwanza juu na wa pili wa kiungo upo karibu karibu sana, na huo mstari wa kiungo wanaenda man to man making. Hapo sasa ndio wanahitaji vitu viwili kufanikisha build up nzuri. Moja, kuwa na golikipa ambaye mzuri na mpira mguuni, maana yake anakuwa katikati ya Jobu na Baka, jumla wanakuwa watatu dhidi ya wawili wa juu wa Mauritania, overload tayari. Mbili, namba 6 ambaye mzuri sana kwenye vitu viwili, back to goal receiver, yani anaweza kupokea mpira wa wapinzani kawapa mgongo, hapo anapokea mpira nyuma ya washambuliaji wawili wa Mauritania, au mzuri mwenye passing range nzuri, kwamba ana mseto wa staili ya passes zake, anashuka katikati ya Jobu na Baka na anatumia ufundi wa passes zake. Kwa bahati mbaya Taifa Stars walikosa vitu hivyo, ndio maana aina yote ya pressing ya Mauritania wanalazimika mipira mirefu kupiga ambayo Mauritania kwao ilikuwa rahisi kukabiliana nayo. Kitu ambacho Hemed Suleimani atakuwa anajivunia ni kundi la wachezaji wake ambao wapo tayari kupambana uwanjani kwa dakika zote, wapo fiti na nishati ya kutosha kumudu mchezo kwa dakika 90. Ndio maana zile dakika kama 25 za mwisho ilionekana Taifa Stars wanataka zile alama tatu, au ikishindikana basi wasifungwe. Lakini bila kusahau, kumbuka hili, Kapombe ndiye aliweza kufanikiwa kuzitikisa nyavu za Mauritania, lakini pia mechi iliyopita Zimbwe alifanikiwa kufunga goli, lakini pia hata Abdul Suleiman Sopu na alifanikiwa kuzitikisa nyavu. Una maoni gani kwa ushindi huu ambao Taifa Stars wameendelea kuwa nao? Vipi, mambo yamekuwa ni mengi mtaani kwamba Taifa Stars imezidi kuwa tishio barani Afrika kwa sababu eti kila inaposhiriki mashindano haya inahakikisha inashinda. Wewe unaiona wapi Taifa Stars? Je, unadhani Taifa Stars kwa inaweza kutoa ubingwa huu wa CHAN 2024 au haiwezi tu? Je, unadhani ni nani wa kuiondoa au ni nani wa kuifunga Taifa Stars? Hebu tutumie maoni yako hapo, tuondoshe comment yako na sasa tufuata kupitia maoni yako na tutakujibu.